Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good, guys. But guys, I'm confused. Yenye sielewi ni mashetani. Sijui kwani ofisi ya Senior Dave kila mtu amerushiwa mashetani, kwani kila mtu anarushiwa one at a time, one at a time. 'Cause guys, just the other day we saw Dave akikasirika na akivamia Tom, akianza kuchapa Tom na kumfukuza kwa ofisi pamoja na wafanyikazi wake, wenye watu wengi sana walilalamika, walicomplain, lakini at long last tukakuja kuelewa ni spirit fulani amerushiwa. Last night the same we can akikuja akiwa so much ash na akakuja kwa ile ni ati amekuja kutoa huyu mamake mother-in-law to Tom kwa ofisi ya Senior Dave. Alikuja in form of ati amekuja kuwa protect, but baadaye after alifika alisahau alikuwa amekuja kwa ajili ya yule mama, akaanza kuchapa Tom. In fact, Tom anaumia. If we know Tom amepitia mambo mingi na Tom anaumia kwa roho yake, na mnaona hata akigongwa hataki kuongea. And kitu ingine inaweza kuwa kuna kitu yule mbabu ama mganga alisema, akasema ati Tom nitakumaliza, Tom nitakuua. Swali langu ni ama hawa watu wanaweza kuwa wamerushiwa spirit ya warudiane wao wenyewe kwa wenyewe, baadaye wakuje kufanyana kitu yenye itashangasha kila mtu, kitu yenye itashtua kila mtu. Do you know that spirit inaweza rushwa kwa Ndolo? Na juu kunajulikana Ndolo na Tom wamekuwa na grudge, na mnakumbuka Tom Ndolo akisema wakati walienda kuokoa Tom, akisema plani yake ilikuwa amalize Tom, amuue sababu ya yale mambo yote amemfanyia. Last night also akasema nilikusamehea kukula bibi yangu na nilikusamehea kwa ajili ya pesa zangu. So still anatuonyesha ako na ile pain, ako na ile uchungu. So alimforgive kwa maneno, lakini ndani ya roho yake hakumforgive, hakumsamehea. That why anatafuta anything yenye anaweza kuja kuingililia Tom nayo. Tena anaweza rushiwa ile spirit ndio ikuje kukua, ni sababu alikuwa na grudge amalize Tom. Here we have to be very wise. Na hata Senior Dave anafaa kuwe very wise. Sababu kitu ya kwanza, wakati yule mwanamke alikuja Senior Dave, watu wanamwambia hapo chini kuna kitu ya blue inaonekana kwa bra. Mi kwanza niliiona na hapo hapo nikatoka live nikaingia inbox ya Dave na nikamchat. I think alisoma hiyo message hapo hapo akasema okay, na akajibu mimi sitaweza kuingia kwa matiti ya mwanamke. And so there ndio alikuja sasa akajua so kuna kitu. And so many people were thinking ni acid sababu watu wengi sana waliiona. But immediately venye walipata ile simu, mi maoni yangu wangeshika huyu mama wamuingize kwa kare ka room. I think anakuanga na room yenye anaingizanga criminals hapo. Wamfungie kwa hiyo room. Kwanza wasanitize simu, wachukue hizo numbers na wasimurudishie hiyo simu until hawa watoto wakuje kupatikana. That is maoni yangu. Kitu ingine, hakuna haja ya kunini ya kufuatilia ati live sana, na mumesikia watoto wameibiwa. Now you should rush kusaidia wale watoto, sababu the confusion huyu mama analeta hapa, huyu mama analeta delay kuwa confuse, ndio msikuje mkafikia wale watoto. Na huyu mama pia anatumia uchawi, sababu ana insist Tom ndio upate watoto wako, ni lazima utekeleze yenye nataka. Na yenye huyu mama anataka ni gani? Alale na Tom. Na kitu ya kwanza kwa yule kijana wake ambaye aliyelala na yeye, after sanitization kulionekana huyu mama ni mgonjwa. So huyu mama anataka aambukize Tom ugonjwa, ndio Tom aambukize msichana wake.
So shida ni msichana wake. Are you getting me, guys? So kuna hii confusion yenye inakuja ya kudelay wale watoto wakuwe wameuzwa. So it's a high time for Dave utoke. Dave, tulisema kama umeplan kubeba hii msalaba, beba hii msalaba bila kuiangusha chini. Ikianguka unachukua, unaendelea na safari. Msaidie Tom. Tom, kitu ya kwanza watu wamekuja wakajua sio yeye alikuwa anafanya yale mambo yote, na Tom amerepent sana. Hata Mungu I think amesikia, ni venye Mungu haezi ongea ina voice aseme Tom nimekusikia. Lakini Ndolo, Ndolo, what you did last time it was not good. And what I know guys, mtu anaokokanga sababu ya shinda. Shida inaweza ikakuokoa na after kutoka kwa ile shinda usahau, ukute umerudi kwa umbaya tena. Ndolo anasahau kuwa hii pikipiki ni alichangiwa na mafans, na nilisikia akisema iko na deni yenye sijui ni ya nini, inafaa kulipwa, sijui inalipwa nini. So kama umeforgive mtu, mforgive na you move to the same road, pitieni barabara moja, si akipatwa na kakitu kadogo hivi umeibuka. So mnafaa mkemee that spirit yenye iko kwa Senior Dave's office. Senior Dave, hiyo ofisi yako inafaa ifanyiwe madhabahu ya kuondoa hiyo uchawi, madhabahu ya kudisconnect ofisi yako na mauchawi, sababu kila uchawi inakuja kufanyiwa hapo inabaki kwa hiyo ofisi. Huyo ni mama alikuja kukonjoa hapo, na mbona alisikia makonjoo after alisikia polisi wamepigiwa? Mm? Na kwa nini ni lazima angekojoa kwa ofisi? Mm? So amjui ile makonjoo ingekuwa imebeba nini? Labda ni, alikuwa kwenye alienda aliambiwa ni lazima uende ukonjoe kwa ile ofisi, so you don't know. Mm? Najiulize kwa nini ni mambo na uchawi tu na Illuminati, uchawi na Illuminati, uchawi na Illuminati una deal nazo. You need prayers in that office. That office need to be cleansed. Senior Dave, ndio uweze kumove vizuri. Ukimalizana na hii issue ya Tom na hii ya Njagi, acha kushikilia issue ingine kama hiyo ofisi yako haijafanywa cleansing. Senior Dave, uko na mapasta wanajua Mungu, na kama hutaki kushida ukifuatiliwa na hizi vitu na vita za kila siku, hacha hiyo ofisi yako iombewe vizuri, itakazwe. Kama utaki kufunga hiyo ofisi, kama utaki kifo ikakuja kutendekea kwa ofisi yako, allow the pastors to pray for that office purposely. Waingie hapo ni maombi. Acha kupenda kazi sana, acha kupenda life sana, ukasahau Mungu. The other thing, kwa nini Ndolo alikataa kusanitiziwa? For me naona ni kama kuna mtu alichat Ndolo akamtuma akamwambia enda ufahamie Tom, enda uondoe Tom kwa ile ofisi. Kuna mtu alituma Ndolo, na kama hakuna mtu, kwa nini Ndolo ulikataa kusanitiziwa? Kwa nini alikataa kusanitiziwa? Hmm? If there is nothing behind, kwa nini alikataa kusanitiziwa? Hmm? That is my question. It could be better if that phone of Ndolo was sanitized, because I know there is something behind. Kuna mtu anaongea na Ndolo anamwambia vyenye atafanya. Kuna mtu bado anataka kuingiza Ndolo na Tom kwa ile chuki ya kitambo. And guys, ya Kaisari inarudingi kwa Kaisari. Sasa hizi pesa zote zenye walikuwa wanapata through uchawi zilirudi kwenye zilikuwa zimetoka. So it's a high time for them now. It's a high time for you Tom. Utafute kitu ingine ya kufanya, hata kama ni kuuza kibanda, uza kibanda. Hata kama ni kuuza mali mali, uza mali mali. And start a new beginning with God. Utaona the foundation of God venye inakuanga. Kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu unalala bila stress, unaamka bila stress. Mungu wetu huwa anatulipia madeni. If you don't know, me am a witness of that, that Mungu hutulipia madeni guys.
So look for something to do, Tom. Ndolo, achana na hiyo chuki, ndio hata wewe Mungu akubariki. Na huyo mwanamke afai kuruhusiwa kuingia hapo tena. Ndolo anaongea sana kuhusu security. Ni ukweli ofisi ya Senior Dave inahitaji security, a tight security. We know the spiritual war itakangi security, inahitaji maombi, but on the other side kuna mwingine anakuja na nia ingine yenye tunahitaji security kwa ile ofisi. Tueleane hivyo guys, hivyo ndivyo tunafaa tueleane. So kindly follow what mafans wanasema.